You guy, hii story ya siku hizi kuachana inanikatisia sana.
Mm.
Raya jo, watu wamekuwa wakiachana kutoka kitambo.
Mm.
Biashara ukishaweka manzi yako pale, mtaachana, unashinda hizi ni gani tena you guy?
Yeah. Sijui kama umecheki story jo. So kulikuwa na story ati director Trevor jo ameunfollow Mungai Eve.
Aya, nilicheki.
Na story kaa hii nikicheki na I understand from both sides, eh?
Mm.
Na nitataka kusikia views zenyu on this, eh?
Mhm.
Mi hao vile nilikuwa naangalia they walianza hii biashara too young. Nacheki like Trevor I think ninafika 25 ama iko under 25, si ndio?
Mm.
Tayari ni millionaire, si ndio? Dem walipatana akiwa 19 20. Hajazoea. Unajua Trevor ukiwa 25, ukiwa 25 unajua bado una learn kudinya jo.
Attention ya men, yeah. Mm.
Haujui. Yani ni kitu nikisema hivi karibu na Trevor atafeel I'm disrespect, but with time ata notice hajui kudinya. You guy kabla u understand hiyo kitu mademu amebeba waga hard. But dem in her system anajuaga I can get better out there. You get. So hii time kona yeye kuna do ndio na keep together. Pale ilikuwa do ndio glue. Unacheki?
Mm.
So but with time cause Trevor pia hii do uko nayo, kusina cheki majuzi amechukua kiaudi. Hii Audi ni za kugetia mademu wa supu hata kushinda
Mm.
Yeah.
Eve. But Eve on the other side ni cash cow yako. So unashindwa hapa ni ile nitomane nje mani.
Ama ni mm.
Nitomane nje mani. So hii ku break up is also a blessing in disguise kwake. If the only thing wanaweza do ni they just keep the business running.
Yeah.
Cause now inajua, alafu pia kaa boy unakuwa umejipanga. Kwa siku moja naweza pata makenda ingine wacha, alafu unajiambia zile za kama Alfred Mutua anaweza achwa kwani mimi ni nani?
Mm.
Alafu unajipanga. Ndio by the time anakuacha at least finances zako ziko in a certain level, you can drive the Audi, live in a good house.
Your books are good. Mm.
Dudes zitabonga shit online. Kwa zile za, oh, si Kibe alisema. Okay, sawa, Kibe alisema. So what was Trevor supposed to do? Juu Kibe alisema wanafaa kuachana, Trevor angeacha hii do inaingia kama mita kila mwezi, achana na dem aende nje. Acha ujinga, kwenda huko wewe.
Mm. Mm.
Mm. I have, yeah.
Like use your fucking brain.
Mm. Mm.
Yeah. So we, hii story ya Mungai Eve na Trevor.
Kuunfollowiana.
Yeah. Nikawa wameachana.
Ni kama ameachana.
Mm.
Lately hawajakuwa na hizo photos pamoja. Unajua pia wamekuwa na live their life in public.
Mm. Oh, pia nani, pia before tuanze kushoot nimekam nikicheki picha za Mungai Eve siku hizi, like
Mm.
Yeah, yuko solo.
giving men stress. Alafu unaweza jua msee mwenye dem mwenye ameachiliwa kidogo hayuko na msee.
Yeah.
Hata zile picha alikuwa na post before are decent.
Yeah.
Saa hii ni zile like
Sahii ni ma hot pant.
La Rasa.
hey, you guy umecheki thigh gap, you guy.
Mathai ziko nje. Mm.
Yeah, aungeziona before.
Yeah.
So saa hii ana embrace her sexy.
Yeah.
So of which those things unaweza kubali ni kama ameachana, but ni sawa. All
Yeah. Walitengeza do. You guy.
kuachana ni normal by the way.
Alafu ule kitu moja.
Juu amnanga agreement na msee ati mkipatana ati
Mm.
Mtaishi pamoja forever.
Mm.
mtakuwa mtaishi pamoja forever.
Yeah.
And then the fact that you've said
Mm.
They were young, making money.
they were very young.
Mm.
They were very young.
A lot of money.
They don't know each other. Because hata they didn't know life sai. Sai kuna either Trevor or Eve sai ndio wanatry ku understand life.
Yeah. Yeah.
Plus unajua their life ilikuwa ni public. So kuna vitu una try ku change your ways, try to kufurahisha ira ya ingine. Juu mna try kuona mkifanya hivi, it's boost the numbers.
Yeah.
So maybe walikaa waka realize like they've spent so much time trying to please other people, it changed who they are.
Yeah, yes.
Now of course unajua ukiget do you become arrogant. Ukiget do uko like, I don't want to do this anymore. You have the right.
Alafu unajua pia kitu shida ingine jo, Rapture, sijui kwa unajua hivyo.
Mm. Yeah. Mm.
Ama dem, huyu dem na huyo Charlie walikuwa na shooting 3 videos a day kushoot.
Mm. Mm.
So that means they used to spend every minute of life pamoja.
Yeah. Mm.
Wajua ni tricky. You guys try
Hiyo ni trick.
Sometimes break.
kumagine umekaa na dem like kila siku ya life yako mko pamoja.
Mm. Mm.
Because mi na wife hatukuwagi pamoja saizi hatujaonana for like how many hours?
Mm.
Like close to 12 hours.
Mm.
So 12 hours tuko separate every day basically, si ndio? Hao walikuwa pamoja 24/7, mko pamoja. Akienda choo ameenda, akiedit mko pamoja. You get mta. Alafu sasa mko young.
Absence.
We ni director Trevor jo, sasa unajua bado uko young, una steady jo, unataka hiyo kitu, hiyo siku amenyesha.
Mm. Mm.
Unataka kwenda kuchapana huko nje, huwezi enda cause damu inakimbia.
Alafu unajua hiyo ni ile age you guy. Hiyo age yenye walikuwa. Si umesema around 21 22.
Yeah.
Hapo hakunaga cha kunyesha you guy.
Hapo hakunaga cha kunyesha, unamwambia mi jo leo iwezi pita hivyo madam, hata kama ni you guy age ya 21 22,
Yeah, najua.
Yeah, I know, I know.
you guy wa kamerauka 247.
You ushaingiaga huko ndani kaka mwenyewe.
Kamera, eh?
You guy, kuna siku moja niliingiaga jo hivi.
Of course.
Nikatoa hivi naona tu damu inateremka, niko like, this is a homicide.
Mm.
Yeah. So na understand.
Eh, eh.
But still hiyo time ukiona do ya director Trevor, de moja atoshi you guy.
Yeah. Mm. Yeah. Atoshi.
At that age de moja atoshi.
Mm.
Mi ira mi nime respect jo. Vile ile last this long.
Ah, hii raya pia mi naiheshimu,
Mm.
Ami tungeachana mapema jo you guy.
naiheshimu. Naiheshimu sana you guy.
Kusange nipata tu na kengine tu niko like, why can you edit today?
Eh?
You get me niko nje niko nampatia bolingo ya kasa. You get, yeah, man.
Ai, ai, ai.
So you get ukichekia vile wameachana.
Eh? Ah, mi naona tu hiyo ilikuwa ni kitu wangena happen. Oh, sahii Mungai Eve sahii amemachua. Juu hiyo time ingine alikuwa mtoi. Time ya COVID alikuwa mdogo.
Yeah.
And then unajua dem tu akipata tu do, you guy, anaanza kuwa attracted na raya ziko na do kama yeye.
Yeah, even more, you know.
Si ati hiyo ni natural tu. So kama ana drive hiyo nda yake, for example ako na Ranger ama whatever ana drive, akipata na raya ingine yenye na drive gari kama hiyo, ni vile kama tu vile umesema. So wako na ganji, sasa wanatry kuishi life yenye hawafanyi job pamoja.
Yeah.
Because huyu ni dem mdogo, kuwa pamoja all the time. Unajua huyu ni dem anakatiwa, you guy. Huyu ni dem mdogo bado anakatiwa na raya hata akiwa na boy.
Yeah. Saizi juu ya jina yake kuna raya mob saizi na try kudinya Mungai Eve, not because of her looks but because of what she stands for.
Yeah.
This is a successful woman, najua. So unapata raya iko like, au akiingia box yangu jo, unacheki.
Mm.
But pia on the other side kuna madem vitu kabisa. Wale wale, I can speak better English than her. I'm more beautiful. If I had this Trevor nigga, hii Trevor saizi anaweza pepetana huku nje, unajua hivyo?
Mm. What does she have? Yeah. Mm.
Ila yeye ikitake advantage saizi, heartbreaks.
Ah, you guys sasa unajua hii raya.
Niko like, oh, heartbreak, oh, peleka kichwa. Yeah. Peleka kichwa tu pale tu.
Na hii raya vile umesema, kama iko 25 sahii, sahii ndio na linge imeanza kupata nguvu.
Chapana huku nje. Hii ni a blessing in disguise.
Juu unajua ukiwa teenager, you guy, ni ile kumbao bila kupata kitu. Ile kamerauka, you guy, na kamekauka, akaendagi anywhere.
Yeah.
And then early 20s ni ile unaweza pata ka relationship kamoja ka stable, ka kitu kama 1 year hivi ama 2 years.
Yeah.
Ile sasa umechapana hapo vizuri, and then saa mid 20s, you guy. Sasa hapo ndio hii raya sasa inaanza kulearn mambo ya relationship na sex.
Yeah.
So pia wameachana time poa, because hii raya by late 20s itakuwa imerudi sawa. Itaumia lakini roho lazima iumie.
Roho lazima umie.
Jumonga hivi naye ni kadem kako sawa.
Alafu try tuko tunasema homicide ni juu ya do. Ni do ngapi Trevor amemekia Mungai Eve?
Ni kibao.
But ni do ngapi Mungai Eve amemekia Trevor?
Mm.
Kibao, si ndio?
Yeah.
Wacheki wameachana, wako peaceful.
But I hope they just work together.
Like, yeah, I hope, but nilienda kwa channel nikapata like the last thing they posted was like 5 days ago, sijui what. Alafu before your 5 days were like 3 weeks ago. So you can know there's something wrong here, because walikuwa watu wa kila siku.
Mm.
Acheki. And working with your lover when you're that young, because to mimi shida ilikuwa they were too young. If they started that in their 30s, hii ni kitu wangeendelea nao for the next 20 years, si ndio?
Mm.
Lakini ukianza mkiwa that young, dem bado hata hajui kinembe vizuri jo.
Mm.
Hajacheza hata na kinembe yake vizuri.
Hajijui.
You got pata tu raha fulani jo imeingia kwa,
Hajajijua.
Hajapata match yake.
yeah. Ile itamchua domach.
Unajua kuna ile, you guy, kuna ile.
Inamwambia ya Aeromach Biro. So kuna raha hata inaweza come tu ile like inampatia kia alafu ina whisper, does he play with your kinembe? Na alafu inaishia iko like, kinembe ni nini? Ati, because yeye mwenyewe haja discover body yake.
Yeah.
So you can try and imagine hiyo. Alafu like dudes zinamkatia, because ni dem anakatiwa saizi na like government officials,
Eh?
Yeah.
CEOs, whatever. Alafu kuna Trevor on this other side. So mi kaa Trevor nakuwa tu zile za mimi nilichapa jo akiwa sweet 21 jo, nyi mnamchapa akiwa me.
Mm.
So wanatoa hizo za ovyo. But lazima tu respect Trevor.
Hizo ndio atabaki nazo. Hizo ndio atabaki nazo, lakini huo dem ako fiti, ako fiti.
Yeah.
Mali amefika sahii, hii raya iezi. Kusema tu ukweli. Huo dem sana katiwa na watu wako tu level ingine.
Mm. So amemwat grow.
Hii raya sasa the only thing inaweza do sana ni kujam. Ile za unaendea wadosi sawa, unajua zile za ovyo.
Yeah.
Zile za ovyo zile sutoa, but ilikuwa tu hivyo.
But as long as
Dem akiwa hiyo age around early 20s, akikuja kuwa successful hivyo, ukiwa chali yake kaa ukijua tu kanaweza nuka.
Yeah. I mean, I hope siku moja Trevor anza kubali kuchapa interview na sisi. Hata kama tutabonga juu ya hii relationship yao, kama tutabonga juu ya the money they made, kwa watu walimtengeza do. Ajuani watu walikuwa wanaingizaga mita at their prime, walikuwa wanaingizaga mita kila mwezi. Unacheki, and they were very young. So kama wamejipanga, wamejipanga for life. Unajua hivyo? Hata hiyo do ikuwe nini, because they had like a good run of around 4 years, eh? Kwa saizi ni 20, nilikuwa check hiyo site, page yao ilianzishaga January 2020, imeisha January 2024.
Yeah.
This is a good 4 years. So in this 4 years kuna at least a 3 years ya mita kila mwezi, ukiadd my endorsements and everything. Ukikamua mpaka Facebook inakam to like 1.5 kila mwezi. 1.5 kila mwezi tukimultiply by 1 year tayari tunabonga juu ya 18 million, eh?
Yeah.
Tukibonga 3 years that's 54 million. Tukisplit in half ni 27M. 27M kwa umejipanga unaweza ishi maisha mazuri. Unajua hivyo?
Yeah.
Kabisa, maisha matamu kabisa.
Yeah, so yeah.
Na nawatakia all the best. Unajua natakia Trevor all the best na pia Odem all the best because wamepatia raiyaa content for some time, unajua?
Yeah. Lakini just sasa ukitaka kujua people are weak, kuna raiyaa ziko pale za so na saa Trevor ame unfollow dem alafu zitaenda kwa page yake. Zimuite kafuku sui, alafu zimwambie si uliambiwa, si uliambiwa.
Na ni raiyaa pia zimeachwa.
So
Sasa kuambiwa nini? Kuambiwa nini you guy?
uliachwa na dem yako.
Kuambiwa nini?
Na, cheki, number one, uliachwa na dem yako, hamkuwa itengenezaga do pamoja.
Ama una dem.
Like shut the fuck up.
Ama una dem. Kuna raiyaa hata zinaga dem.
Yeah. Iko pahali jo imejaa kofi, imejaa iko.
When will this end?
Yeah.
You guy, hii story ya siku hizi kuachana inanikatisia sana. Raiyaa jo, watu wamekuwa wakiachana kutoka kitambo. Biashara ukishaweka manzi yako pale, mtaachana, unashinda hizi ni gani tena you guy.
Yeah.
Unajua hiyo energy, siku hizi kuna hiyo energy mbaya. Ati ka relationship kakisha kwanza kama hiyo ya Mungai Eve na huo boy, raiyaa saa zinakaa tu pale zikingojea tu kwa comments.
Waachane.
Unaona? Za ovyo tu kwa comment, ati tunangojea mtaachana, shinda hizi ni gani?
Unashindwa like alafu ninakwambia hii ndio inachukuliwa as a strong man. Unacheki, when you are a strong man, juu unataka Mungai Eve na nani waachane, inamaanisha wewe ni strong, because itakuprove right. Itakuprove them hafai kuwa na do.
As in, unaacha watu wakatae kumangana. Unachama watu wakimangana 'cause that's in a nutshell ni hivyo.
Yaani kitu moja nakwambia like
Unamechama juu watu wanamangana.
Wakiachana ndio unafurahi.
At least,
razina
sahi tuko poa umangi.
ni sad, sad, sad stories, man. Yeah, but mami kile moja lazima niseme vile nilikuwa nasema Mungai Eve hajatokea akasema ati Trevor shaimpiga hata kofi ama nini.
Yeah.
Nacheki. This dude they made, so it's never about money vile nilikuwa tunasema ati. Because ingekuwa juu ya do, mimi nimekutengenezea pesa bila mimi haukuwa Mungai Eve, wewe uniachi.
Yeah. Juu sahi, kama if it has happened ama kama imefika to that point, naweza congratulate cause siku hizi watu wakiachana wana drag unnecessary issues.
Kwenda huko man. You're a man. Man up, motherfucker. Ni drama. Hiyo kuunfollowiana ndio nilifind ikiwa unnecessary. Musemaga mute mtu. Najua ukimute, nikikumute saizi siwezi ona post zako. So nakumute tu alafu raiyaa usipatie raiyaa content. Because yenye si umetupatia content pia, we've talked about it, but me it was never, it's not something I'd blast my chest niseme ati sana nimefurahi juu umeachana. Like watu wachana. Kuna raiyaa saizi parents wake wanaachana leo.
Yeah.
So shut the fuck up. Let's yaishi maisha yako.